Kwa sasa kuna walimu 55 wameomba kazi na bado tunaendelea kuchambua zile CV mpaka tupate kocha sahihi kwa ajili ya timu yetu. Unajua, kwenye kuchagua kocha lazima uchukue muda ili upate mtu sahihi. Ukianza kuharakisha jambo unaharibu msimu mzima pamoja na mipango yetu ya Champions League. Kuna Waserbia, kuna watu wa France, kuna mtu wa Portugal, wengi wengi mno. Na ukweli ni kwamba tumeshaweka key requirements ya huyu kocha. Anahitaji lesson fulani, anahitaji uzoefu kwenye kitu fulani, anahitaji A, B and C. Kuna vitu mbalimbali tunatafuta. Kwa mfano, club coaching experience ni muhimu. Unakumbuka Sven alivyokuja alikuwa only kwenye national team, na ile muda ya kufanya catch up ilikuwa ngumu kwake. Minimum 5 years club coaching experience. Also national team experience inasaidia. Pia experience kwenye CAF Champions League pamoja na Confederation Cup inasaidia. Kuna baadhi ya vigezo tumeweka ili tumpate mtu sahihi. But unajua, at the end of the day, kocha mzuri labda kwa sasa ameshashukuliwa na timu, labda tunahitaji muda tuendelee kuongea na baadhi ya candidates. Tukipata mtu sahihi tunaweza hata kusubiri. Tuna kaimu kocha yetu Matola na tutasubiri mpaka tumpate mtu sahihi. Kuna CV kubwa mno, but siwezi kuisema saizi. Unajua unapotafuta mtu maalum kwa ajili ya kazi fulani, hauwezi kusema kwamba unajipa siku 3 au wiki moja. Nikipata mtu sahihi hata in 5 days tamwajiri. Nisipopata mtu sahihi tasubiri hata wiki 2, wiki 3, hata mwezi mpaka nipate mtu sahihi. Hii kitu ni kama ndoa, hauwezi kuharakisha jambo kwa sababu unajipa timeline. Ukipata mtu maalum kwa ajili ya kazi fulani utasubiri mpaka upate mtu sahihi. CAF wamesema kwamba tunaweza kuongeza wachezaji 10. Ndio maana saizi tumeleta wachezaji 3 kwa ajili ya trial, na wakifaulu, wakiperform vizuri, tutawaingiza katika wale 10 kwenye tusaidie na Champions League. Kwa sababu unajua Champions League inaanza mwezi wa pili. TFF walituambia kwamba hivi mechi viporo viporo, labda mwezi wa kwanza tutaendelea kuzicheza. Unajua hizi back to back game, ulize swali, kuna timu gani inacheza back to back? Leo hawezi kumpumzisha, unajua hata Beno mwenyewe, unajua it's not right. Ndio maana unahitaji wachezaji wa kusaidia kwa ajili ya recovery.
Sio, tumalizie, kumekuwa kuna upotoshaji kuhusiana na Sven na Simba. Sven amefukuzwa ama makubaliano alikuwaje kati ya wawili hawa?
Ni makubaliano ya upande zote mbili. Yeah, unajua hajafukuzwa wala kitu kibaya. Tumekaa chini, tumejadiliana, mimi nimemtakia mema ili aendelee na kazi zake. Tunamtakia mema kule Morocco na I wish him all the